Akaniambia, "Oh, Msomali, unajua shemeji yako anaumwa mwezi wa tatu sasa hivi. Haki yangu za msingi mimi sipati ndani, kwa Msomali na kuomba nitafutie kimada."
Msomali, una uhakika na hiki kitu ambacho nakisema au mimi nimesikia vibaya?
Mimi kaniambia nitafutie kimada. Nikamwambia sasa wewe kama shemeji alikuwa anaumwa, kwa nini hujaniambia? Akaniambia Msomali, wewe mwenyewe ulikuwa uonekani, sasa sijui sasa hivi nimejimwagia zege, nimekuwa mweusi sionekani. Ulikuwa uonekani ndio maana mimi nilikuwa sikupi hizi habari. Nikamwambia basi kwa swala la kimada na kwa kuwa shemeji anaumwa, basi mimi ngoja nikustiri mwamu wangu. Na unajua sisi wanaume muda mrefu tusipopata haki zetu, muda fulani akilini tunakuwa kama hazipo sawa hivi. Sasa mimi nikaona blaza wangu asifikie kule.
Kwa mambo yetu ya ndani anatoa na kuja kukuambia wewe.
Sasa mimi hao sihusu kama ni ndani kama ni nje, mimi sijui. Kwa hiyo kaja getoni kwangu nikamtafutia mchumba mzuri mzuri, lakini hakushindi wewe. Ndio kitu ambacho nilichozingatia. Nilisema japokuwa namtafutia ila asimzidi shemeji. Nikamtafutia mzuri mzuri, hakushindi wewe shemeji. Hakushindi. Nikampeleka hadi mageto, nikawaachia geto. Shemeji akanipa kilicho changu, nikatia mfukoni. Nikasema basi sawa, ila nakuomba please, tafadhali usije kumwambia yule. Mimi namjua yule. Nitaenda kulala utuo mimi. Kwa hiyo iwe siri yako. Sawa? Haya tunaondoka. Haya tunaondoka.
Nani tena?
Baba, shikamoo.
Maraba.
Baba, giza. Giza baba. Giza amezidi kunisaliti. Nimeshajua siri zake.
Hebu acha kulia, acha kulia. Acha kulia, ongea vizuri nipate kukuelewa. Ukilia hatutoelewana. Tatizo kubwa ni nini sasa?
Baba, Giza na wanawake zake huko nje. Sasa leo nimemjua huyu mmoja, jana huko hao wengine.
Sasa unajua hapa katika simu hatuwezi tukaongea tukamaliza. Cha kufanya mimi naye lazima tuonane uso kwa uso. Sawa?
Mama, mimi ananishinda. Kila siku mtu abadiliki, ndio maana ananinyima haki yangu. Kisa na wanawake zake huko nje.
Usili nyamaza, mimi nakuja sasa hivi. Nakuja. Ishakuwa usumbufu sasa.
Thamani ya upendo huwezi kuiona ikiwa haujapenda. Ngoja uteseke. Value of love.
Yaani mimi kila kitu nishaambiwa. Nimepigiwa simu na mtu kanithibitishia kabisa kwamba Giza tabia zake ni mbaya, ni chafu. Iko wapi kazi nilokupa wewe mpaka sasa hivi?
Bosi, Giza ni zaidi ya rafiki yangu. Giza ni ndugu yangu. Giza namfahamu vizuri. Sehemu yoyote atakayokanyaga Giza, mimi nipo. Haya, huo uchafu anaofanya saa ngapi? Mimi nisijue. Nadhani haya maneno sio ya kweli bosi. Hao ni watu tu wanataka kumchafulia Giza. Jaribu kuniamini bosi.
Unajua aliyeniambia mimi namuamini. Kwa hiyo na wewe usitake kusema mimi nikuamini wewe.
Ameeleza kila kitu. Ameeleza, analia, yuko barabarani. Namwambia hapo si sehemu salama ya kuongea. Nimemwambia kabisa tukutane sehemu anieleze kituo kwa kituo. Sasa wewe leo unaniambia niamini maneno yako?
Bosi, tambua sisi ni vijana wako unaotuamini kwenye kazi. In short, tunafanya mambo makubwa sana kwenye hii kazi yetu. Na mambo mengi sana unatuamini sisi ndo vijana wako wachapa kazi. Iweje leo Giza unaamini kama anaweza kufanya uchafu kama huo, na mimi Giza sehemu yoyote atakayokuwepo mimi nipo. Giza hana sehemu yoyote ya starehe ambayo anaweza kawepo mimi nisiwepo. Sio kweli bosi.
Sasa sikiliza. Nakupa sharti moja. Iwapo nitagundua kama unaficha maovu ya ndugu yako, nitakachokifanya usije kunilaumu wewe na ndugu yako. Mimi naondoka.
Hapana bosi, usiwe na wasiwasi kuhusu hilo.
Wow. Kumbe sio rasi tu na kuchora unajua. Kuchora vizuri.
Nikisema wewe nani apinge mama? Unajua mama, ukiwa rasta kuna nguzo za marasta. Mojawapo ni kazi za mikono. Lazima ujishughulishe na kazi za mikono. Ndio maana kuna wengine wachoraji, wengine wachongaji, wengine ndio kama hivyo unaona wanatengeneza kacha. Ila mimi nimechagua uchoraji, napenda kuchora.
Wacha. Siku moja unichore mimi sasa.
Ya. Yani unakaa pale na kuchora kama ulivyo, watasema picha ya mnato.
Haya bana, unajua nini Bantu? Mimi naomba ruhusa, nataka niende Mbande kule kwa shangazi yangu. Amejifungua, naenda kumsaidia kazi ndogo ndogo, wiki moja tu narudi.
Mbande kwa shangazi yako.
Ndio.
Sasa hapo wiki moja ya nini?
Si dharura jamani, bebe kajifungua, naenda kumsaidia saidia kidogo.
Sasa umeshasema ni shangazi yako. Tena wiki
Basi napunguza siku 2, siku 5.
siku 5. Queen, unajua kwamba mimi sijazoea kukuona uko mbali na mimi hata siku 3. Hata siku 2. Sijai kuzoea kabisa hata siku moja. Lakini hata masaa pia. Kwa nini leo siku 5?
Bwana, mimi najua kweli utakuwa mpweke, lakini nakuomba tafadhali.
Okay, poa. Lakini zisizidi siku 5. Nafikiri unanijua, unajua panga langu lilipo. Takuja na panga langu huko na boshori. Nitachalanga chalanga wote wale, nitatumbua tumbua, alafu ndo nakubeba tunarudi wote. Nafikiri umenielewa.
Azizidi siku 5 mpenzi wangu. 5 tu, ya 6 asubuhi niko hapa.
Kweli. Afanya hivyo basi. Yeah.
Basi ngoja nikanue nguo zangu nje nije nipange niondoke. Si utanisindikiza?
Hapo hapo. Haina noma. Hapo.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Mganga tumekuja. Ila safari hii nimeleta rafiki yangu. Ana matatizo, naomba msaidie.
Asante. Weka mkono hapa.
Huo huo.
Oh. Haya, toa.
Sasa hili tatizo hili liko ndani ya uwezo wangu, lakini ingekuwa la kuita walimu, ingebidi tuite walimu waje walielezee. Hatuna sababu, kwa sababu mwenyewe unajua kila kitu. Kwa hiyo labda we ueleze tu ili nijue sasa kama Mkalimoto na kusaidiaje.
Kiukweli babu, tatizo langu kubwa ni mvuto. Yaani najaribu kupita barabarani najitingisha tingisha kidogo nionekane, lakini naishiwa kusimamishwa na madereva pikipiki na wauza mkaa, yaani naishiwa na wale wauza mayai wale. Yaani babu, kweli mimi kusimamishwa na wauza mayai, yaani unavyoniangalia inaniuma sana kiukweli. Babu, naomba unisaidie. Yaani nataka wale masponsa wale wanaendesha magari wale, mimi ndo nawataka mimi sasa. Kidogo nitambe mjini maana nateseka babu.
Vijana wa 2000 mna mambo yenu. Kwa maana hiyo unachotaka wewe sasa, mimi kama Mkalimoto nikae chini nishughulike, ukitoka barabarani basi kila yule mwenye uwezo akuone unafanania kuwa na yeye, au sivyo?
Na pia mimi angalau navutia, yani sasa hivi naona kama yani sina nyota hivi, kama watu wamenichezea.
Sasa hilo kwa Mkalimoto linawezekana, lakini kwa masharti. Na masharti yangu yako hivi: utatoka hapa bila kuleta hata senti 5. Sisi hatuchukui pesa kama waganga matapeli. Tutakufanyia kazi, utakwenda. Yale utakayoyaona ndio utaleta pesa. Lakini wewe nenda kaone, alafu usilete pesa yetu, utajua Mkalimoto nani.
Kuhusu hilo babu, ondoa shaka. Mimi mwenyewe nitakufurahisha, nipo tayari kwa chochote kile.
Sawa sawa, hilo limeisha. Yaani hayo mambo yako nashughulika, kuanzia leo hii utapata mwelekeo wake.
Usitake kujitetea. Mimi nimeambiwa kila kitu na mkeo. Kwa nini ubadilike? Unashindwa kumthamini kama yule ni mkeo?
Baba, nampenda sana mke wangu, na unajua tumezungukwa na maadui wengi sana. Hivyo basi inapaswa tuwe makini sana na hii mitego tunayowekewa na hawa watu, maana wana njia nyingi sana kuweza kutuvuruga. Wakinikosa mimi, watakuja kwako, na wanajua tu ili tuweze kuwavuruga hawa lazima tumpelekee maneno baba yake, ili wewe uvurugane na mimi. Maana yake sasa nijihisi sina amani kwa mke wangu na sina amani kwa mzee wangu, lakini naipenda sana familia yangu babangu kuliko maelezo.
Hilo neno ulotamka, kama kweli unampenda, onyesha. Usiongee tu kuwa unampenda, lakini uonyeshe vitendo vya kumpenda. Sawa, hebu angalia mimi babako nina umri gani? Kwa nini nilikuwa sitoki? Lakini wewe unatoka uwagi, unakaa siku mbili, siku tatu, unashindwa kujua kama una mwenzio. Ni lazima umwambie wapi unakwenda, wapi ulipo, na unaporudi nyumbani vile vile. Anahitaji kupumzika na wewe, lakini wewe unamchukulia tu kama takataka, mtu wa kawaida. Sio kweli.
Baba, inawezekana umri alionao mke wangu ikawa ni changamoto pia kwake, kwa sababu anashindwa kuhimili ile mikiki mikiki sana ya ndoa, na ndoa huwa ni mtihani ambao tumepewa. Inapaswa kila mtu awe mkufunzi bora katika position ambayo anayopewa. Sasa basi, ubongo na uelewa wa mke wangu kidogo unakuwa ni tofauti, kwa sababu mimi nafikiria vitu vikubwa, Yeye anafikiria vitu vidogo kwa udogo. Hivyo basi ndiyo maana hivi vitu vinakuwa vinampa shida sana.
Kwa hiyo yeye anashindwa kuhimili mikiki ya ndoa. Hayo unayotenda wewe ndio unahimili mikiki ya ndoa. Hiyo tabia sitaki. Badilika.
Hivyo basi mimi nafikiri nimekuelewa babangu, na kwa haya yote ambayo yamejiri nitafanyia kazi ipasavyo.
Sawa. Kama umenielewa, tutakuwa tumeelewana vizuri zaidi.
Thamani ya upendo huwezi kuiona, thamani ya upendo ikiwa
Fatina bwana. Hamna, sio kwamba najisikia. Ila unajua kinachonisababisha Mnyamwezi nikipoa kama hivi, sipendi kutembea mtaani. Kwa sababu watu wakishamuona leo Msomali kapoa wanajua maokoto yapo. Kwa kila sehemu nikipita, tafadhali Msomali na maongezi na wewe, watu wanaanza kulia shida zao. Msomali gesi imeisha, Msomali dogo zako sijui atakula nini. Unajua wengine tuna mioyo safi. Naingia mfukoni, naacha chochote kitu napita hivi.
Au vipi wewe huyo?
Yeah. Yeah, na ndio maana sasa hivi hata ni unaona nikipendeza, najiepusha sana kutembea tembea. Natafuta tu sehemu iliyopoa kama hivi na kuja kurelax. Unajua kuna watu wengine wanajifanya ni boni hia hii ya Dar es Salaam, lakini ukiwaambia Dar es Salaam inaanzia wapi, hawana la kukujibu. Kwa mfano wewe Fatina hapo nikuulize, Fatina, hebu niambie Dar es Salaam inaanzia wapi? Wewe utanijibu inaanzia wapi?
Unanichukuliaje? Ujue mimi mtoto wa Kinondoni eh? Kwa hiyo mimi ukiniuliza maswali kama unaona kama unanidharau hivi.
Mimi ndo nishamwambia leo kwenye shughuli huko, ukiona nimechelewa ujue sirudi.
Ah, wewe hapa kwako, wewe tamba. Mambo lele lele, kila kitu hapa. Kwa sababu yule sema yule mzee naye yule akiniona
Mimi sitaki sasa habari za wazee hapa. Mimi niko na kijana hapa saizi, mambo ya wazee siyataki. Wewe unamuogopa nini kwani?
wewe mtu abusha yule yule.
Ah, unafikiri busha kazi ndogo sana na yeye aweze kujipanga.
Oh,
Ah.
kazi nyepesi. Nitembee na boli hapa, natembea mguu pande.
Mimi leo hapa ndo nishafika hapa, nataka nikusuke Kilimanjaro leo, nikusuke mstari kati, mabutu yote nimaliza leo.
Kwa hiyo leo mambo kusukana tu hapa, fulu misuko.
Yaani namaliza staili zote leo.
Basi hiyo hizo staili za kusuka na hapa kwa Mkapa staili zibadilike hivyo hivyo.
Unabwata tena.
Chamende. Nani?
Sema ngoja nikujibu nikuridhishe tu. Simeanzia Kibaha Kibaha kule Mlandizi nini?
Kweli wewe mtoto wa Kinondoni. Lakini sasa siku zote mtoto wa Kinondoni unajua huwezi kushindana na watoto tuliozaliwa Kariakoo Shimoni eh? Nikwambie tu kitu kimoja mchizi wangu. Dar es Salaam inaanzia pale posta pale. Kuna mshikaji pale kakaa juu ya mnara pale kashika mtutu pale. Ndio Dar es Salaam inapoanzia. Kwa hiyo siku nyingine ukikutana na maswali madogo madogo kama hayo yasikutoe kwenye reli. Sijui unanielewa.
Ah, mchawi si umenishinda kitu tu hapo wanapochukulia kama asikia sasa nikwambia. Achana hiyo. Nipe mchongo mwanangu.
Kwa sasa hivi mimi kiukweli sina issue zozote. Mazingira yamekaa bado harakati hazijakaa sawa. Nimekumbuka kitu kimoja mchizi wangu. Si nimekutana na mke wa yule jamaa.
Bwana gani?
Unamaanisha umjui Kiza?
Yupi huyo?
Fatina, si yule mshikaji nilikuletea geto kule mshikaji wangu?
Ah, kumbe joka la kibisa yule.
Huyo huyo.
Ah, ikawaje?
Nilikutana na mke wake. Sawa. Nilivyokutana na mke wake, sawa. Nikamwambia samahani shemeji na maongezi na wewe. Kajiweka kuna hata Msomali sasa hivi na busy sijisikii kuongea na mtu. Nikamwambia basi mimi siwezi kukulazimisha kuongea na mimi. Kama hujisikii nenda, ila na mengi kuhusu mume wako. Aliposikia hivyo pressure ikapanda. Nikamwambia usije kunifia hapa. Tulia hivyo hivyo. Oh, basi Msomali niambie kama ni kuhusu mume wangu unajua nampenda. Nikasema hapo hapo.
Nikamwambia nilipokuambia mara ya kwanza na kitu cha kukwambia kuhusu mume wako ulizingua. Na hapo nilikuwa nataka nikupe habari without payment, yani bila malipo. Ila sasa hivi kwa kuwa unataka habari kwa matakwa yako mwenyewe, lazima ulipie. Kwa hiyo nimempiga ikabidi alipie 40,000. Yaani kiukweli mimi nimeshindwa kustahimili. Yote nimemwambia yule mama.
Sasa mwanangu ndo umefanya nini sasa? Sasa wewe unanisababishia nini matatizo mimi?
Sasa hapo Fatina, hapo ndo unapozingua. Yaani masuala ya kukosa amani na kuwa na amani ni huko Kongo na Rwanda. Ila kwa hapa kwetu Tanzania sisi tushazoea amani. Eh? Kwa hiyo kuhusu hilo usi na shaka kabisa, hakuna chochote kitakachotokea.
Sikia nikwambie Msomali. Wale watu wanaonekana wana hela kwao, eh? Sasa aliposikia mume wake katoka, lazima nitafute mimi. Sio nahisi utakuwa umeniacha kwenye hali gani? Eh, yule akiamua kumtafuta mtu aliotoka na mume wake. Ah, nikifanywa kitu kibaya mimi.
Da. Yaani Fatina kweli umenichoka. Unaniambia mimi na ng'ong'ongo? Alafu isitoshe mimi sio msaliti. Msaliti ni Yuda ndo alimsaliti Yesu. Kwa hiyo unaponiambia mimi na ng'ong'ongo kiukweli unanikosea. Alafu kingine yani nimekaa nawe tu hapa navumilia, ila hali ya hewa ushaichafua kitambo tu. So yani muda kukaa na wewe tena sina. Na kuanzia leo ukiniona pita kulia nipite kushoto.
Au vipi?
Uzi mkubwa.
Kwa leo tunakataana sio?
Kwendaga huko pale.
Au vipi?
Huyo mzazi mwenzangu, mama watoto wangu huyo.
Mwambie aje kesho.
Unafikiri atakubali? Akubali, mbishi kama nini? Hiyo hamna, wewe twende tu.
Sasa mimi sitoki.
Sasa wewe twende wewe.
Niweke basi hata kwenye kabati.
Mbona unakuwa mbishi, unataka kugombana na watoto wadogo wakati mtu mzima?
Nifunike hata na pazia basi.
Sasa wewe kwenye kabati utapumua vipi?
Hamna, usinifanyie hivyo. Unajua mwenzako mimi naogopa. Hebu subiri kwanza, subiri. Subiri. Oa blaza, ukisikia mtoto kabutuka ndo huyu. Mtoto nimemfuatilia kwa muda mrefu lakini sasa hivi we. Yaani blaza hapo na furaha wewe. Yaani oh, blaza, demu unapomtafuta kwa siku nyingi anakosa target. Ila siku akija kuja kwa the target, ujue ni furaha. Unajua what happened? Kinachofuata yani ni mwendo. Wamenyumbuliko. We. Oh, blaza na furaha leo. Blaza, hebu sema kwanza leo utakunywa kinywaji gani?